Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturidhie na atuweke pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, dakika zangu ni chache, nitajitahidi nami niseme machache, ila nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala yaweze kueleweka. Watukufu ndugu zangu, nilikuwa nina hamu kubwa kwamba niongelee vipi tunaelekea katika Shahrul Haram, yani mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumejiandaandaje? Lakini tulipoisoma kalenda inatuonyesha kwamba ipo Jumapili moja ya mwisho wa mwezi kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huko basi Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia, akitupa taufiki na muda, tutakuja kuzungumza vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumefanya maandalizi kiasi gani. Lakini kwa leo, kwa sababu mada ya Ramadhani ni kubwa na dakika zangu ni chache, naomba leo moja kwa moja, kwa sababu nawaona wapo watu wazima na wadogo, niingie moja kwa moja katika mada ya kutafuta radhi za wazazi wetu. Vipi tutapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ridha Allahu fi ridha alwalid wa sakhati llahi fi sakhati alwalid. Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala akuridhie, basi sharti wazazi wako wawili wakuridhie, na hawawezi kukuridhia wazazi wako wawili kama unawakejeli, unawakebehi, unawadharau. Kwa hiyo ili upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi uwaridhie wazazi wako wawili. Wasakhatillah, na machukivu ya Allah subhanahu wa ta'ala basi yapo katika kuwachukia wazazi wawili. Watukufu ndugu zangu, sote ni watu wazima kwa sababu tuna watoto, lakini sote ni watoto kwa sababu tuna wazazi, tumezaliwa na sisi. Kwa hiyo kila mmoja afanye tathmini kutoka kwake, aliyeko juu yake ni mzazi wake, na aliye chini basi pia afanye tathmini hiyo, ameishi vipi na wazazi wake katika namna ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Abu Huraira radhiyallahu anha anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, raghima anfu rajulin, raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya, kwa hakika amepata hasara mtu ambaye limetajwa jina langu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falam yusalli alayya, na akashindwa kunisalia. Waraghima anfu rajulin, na amepata hasara mtu dakhala alayhi Ramadhana, ambaye umemwingilia mwezi wa Ramadhani, thumma nsalakha qabla an yughfara lahu, kisha Ramadhani ikaisha kabla yeye hajasamehewa, huyu amepata hasara. Waraghima anfu rajulin, na amepata hasara mtu ambaye amewapata wazazi wake wawili wakiwa wako watu wazima, basi falam yadkhalahu aljanna, wala asifanyi mambo ambayo yatamuingiza yeye katika pepo. Kwa maana hiyo ni kusema kwamba hadithi inatufahamisha ya kwamba mwanadamu atakapodumu katika kuwaheshimu na kuwalea vyema wazazi wake wawili, huyu kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallama atapata saada ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sifafanui kwa sababu dakika zangu ni chache kabla ya kupewa kikaratasi. Tuangalie katika zama za Bani Israeli, yani wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, hukia palizungumzwa ya kwamba anna Musa alayhi salatu wassalam Hakika ya Nabii Musa qala, siku moja alikaa akasema, Nabii Musa aliona ni mcha Mungu, anafanya yote yale ambayo akaamrishwa na Allah, yeye ndiyo kalami la, anaongea na Allah. Musa akamwambia Allah, ilahi arini jalisi fil janna, ya Rabbi, hebu nionyeshe mwenzangu ambaye tutakuwa pamoja katika pepo. Ya Rabbi, nionyeshe huyo. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa, ya Musa bin Imran, ewe Musa mtoto wa Imran, idhhab ila biladi fulan ila suqi fulan hunalika rajulun qassab wajhahu kadha fahuwa jalisuka fil janna. Ewe Musa, kama unataka kumjua rafiki yako, nenda katika mji fulani, katika soko fulani, huko kuna kijana kazi yake ni kasabun, muuza nyama. Huwa jalisuka fil janna. Musa huyo ndiye atakuwa rafiki yako katika pepo, mtaenda kukaa pamoja peponi. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akatoka haraka akaenda katika ule mji, akalitafuta lile soko, akalipata, akamkuta yule kijana anafanya shughuli zake, akakaa mpaka wakati wa kuzama kwa jua. Kijana yule akatafuta nyama mzuri kabisa, akakata, akatia katika mkoba wake. Ana kibebeo fulani, kapu kapu fulani hivi, akamwona amelibeba ni zito kidogo, akalichukua mpaka nyumbani kwake. Lakini anaondoka kwenye biashara yake, Musa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia yule kijana, je, unahitaji sahib? Unataka jirani leo? Unataka rafiki? Unataka mgeni? Kijana anamwambia naam, nahitaji kuwa na mgeni nyumbani kwangu. Akamwambia basi leo mimi naomba niwe mgeni wako. Kijana akamwambia taibu, twende nyumbani. Wakafuatana mpaka nyumbani kwake. Kufika akatua mzigo wake, akatoa nyama yake safi, akaenda kuipika anavyojua kupika, ikawa laini, ikawa mzuri kabisa. Akarudi ukumbini kijana yule, katika ile kapu aliyobeba kulikuwa kuna mama yake mzazi ambaye amekonda. Kisa kinasema kama amekuwa kama kinda la ndege vile. Mama mtu mzima kabisa, nyumbani hana mtu wa kumshughulikia. Akenda kazini kwake kuuza nyama, mama yake anambeba katika kibebeo ambacho hakitamwathiri mama yake, anamchukua kazini kwake. Basi nyama ameipika, akamtoa mama yake katika kapu, akampakata, akatoa kijiko, akamlisha mama yake mpaka akashiba. Kisha akamkosha mama yake, akamvisha nguo. Mama akaanza kumung'unya mung'unya mdomo, hata sauti haitoki tena. Kijana Musa kabla hajajulikana, Musa akamwambia yule kijana, anasemaje mama yako? Anamwambia mama yangu kwa kweli sauti yake haitoki tena, lakini alipokuwa sauti yake inatoka naisikia, alikuwa akisema ilahi ij'al ibni rafi jalisa Musa fi janna, ewe Mwenyezi Mungu, mwanangu huyu mfanye rafiki yake Musa katika pepo. Dua ya mama hii. Nabii Musa akashtuka, akanyenyuka, akamwambia ubashiru ana Musa wa anta jalisi fil janna, ewe kijana we, nakupa habari njema, mimi ndo huyo Musa ambaye mama yako alikuwa akikuombea dua tuwe pamoja. Mie ndiye Nabii Musa na wewe nakuhabarisha kwamba utakuwa rafiki yangu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana wa Bani Israil anaipata pepo pamoja na mtume wa Allah kwa sababu ya kumshughulikia mzazi wake. Sote tu watoto, wazazi wetu wako katika daraja gani? Wazazi wetu tumewaweka wapi? Ndo sisi tunawaita wachawi, ndo sisi tunawaita wanga, ndo sisi tunawadhalilisha, ndo sisi tunawafukuza katika majumba yetu maskini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunaitafuta pepo wakati pepo iko chini ya nyayo zetu. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aljannatu tahta aqdama al-ummat, pepo iko chini ya nyayo za wazazi wenu. Tumeikanyaga pepo, tunapaparika huku na huku. Tuwashirikieni wazazi Uislamu ili Allah subhanahu wa ta'ala apate kutulipa pepo. Mama Aisha radhiallahu anha siku moja amelala, anaota, anasema nimtu faraaituni fil janna. Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummul mu'minina, anasema ni mtu faraituni fil janna, nililala mimi Nikajihisi kama kwamba niko peponi. Fasami'tu sauta qari'u yaqra, wakati niko peponi nikawa naisikia sauti ya msomaji anasoma. Faqultu man hadha, nikasema sauti ya nani hii? Faqalu, watu wakasema, wakanijibu, hadha Harithatu bin Nu'man, huyu ni Harith bin Nu'man, yuko peponi. Aisha anaota amesikia sauti ya Harith bin Nu'man, yuko peponi anasoma Qur'an. Anamsimulia Mtume, Mtume anamwambia kadhalika albirra, kadhalika albirru, wa kana abarra nnasa bi ummihi. Hadithi inasema hivi. Mtume anamwambia Aisha, hujasema uongo, huo ndo wema, huo ndo wema. Na Harith bin Nu'man alikuwa ni mfanya wema sana kwa mama yake. Anaotwa na mke wa Mtume anatafuna Qur'ani katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunasoma wapi Qur'ani Waislamu? Wazazi wetu hawa ndio watatufikisha huko. Hawa ni wazazi wetu maskini, ndio watatufikisha huko. Tusije tukafanya masihara na kuwahudumia wazazi. Tujitahidi insha Allah tuwahudumie wazazi wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zemesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema thalathu da'awatin mustajabatin la shakka fihinna, dua tatu, dua za watu watatu, hizo ni zenye kukubalika, hazina wasiwasi. Ya kwanza Mtume Muhammad sallam akasema da'watul walid,
Mwisho kuna tangazo nataka nilitoe wa mashindano ya kimataifa kitaifa, nataka nitoe taarifa
dua ya mzazi. Akikutakia dua mama yako, akikutakia dua baba yako, hiyo dua hairudi. Akikwambia mwanangu, kwa kweli umenisaidia, Mwenyezi Mungu akupe saada, Mwenyezi Mungu akufanye mtu wa peponi.
mwisho, nataka nitoe taarifa, Yani tangazo la nataka nialike watu nialike mashindano, nataka nialike mwishoni, sawa, unipe ile nafasi kualika watu ili tufanye mashindano ambayo atafanyika Gombani Zidi, uwanja mkubwa ule ufanyika mpira Inshallah, sio?
Jitahidi baba, jitahidi mama, hiyo ndo nafasi yako. Leo unamdharau, unamdhalilisha, unamkebehi. Watukufu wa Kiislamu, hata leo alikuwa si mawaidha, ilikuwa ni wasaya. Mawaidha atakuja kutoa Ijumaa pili ya mwisho ya mwezi huu wa Shabani insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nitoe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad, sayyidina Muhammad. Allahumma ansurna min bala'i dunya wa adhabil akhirah. Allahumma iftah lana futuhal arifina, futuhal anbiya'i washuhada'i wasalihina برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا خيرا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من وليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليك، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك.
Amina.
اللهم اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. الحمد لله رب العالمين.